Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni Master J. Master J bwana ameamua kuruka live kupitia interview ambayo imefanyika Planet Bongo ya East Africa Off Air, na ameamua kuzungumzia kuhusiana na incident ambayo ilitokea kati yake yeye na Alikiba. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimetake over the internet kuhusiana na jambo ambalo limekuwa likiendelea kati yake yeye na Alikiba, ambapo ni jambo ambalo ni zito kwa kweli. Tusiseme uongo, tusiwe wanafiki, tunanyoosha kama ilivyo. Ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemake headline in a very negative way. Umeona bwana eh? Na sababu kubwa ni kwamba Master J alifanya interview mara tu baada ya fainali za Bongo Star Search na akazungumza wazi kwamba akiwa anaendelea kwenye msimamo wake ule ule kwamba Bien Soul ni msanii bora zaidi kwenye upande wa live performance kuliko msanii yeyote yule A-list hapa Tanzania. Yaani kwamba hapo akawa amemuinclude Alikiba, Harmonize na Diamond. Umeona eh? Na akidai kwamba hawa wote ni wabanapua. Yaani mpaka huyo Alikiba ni mbanapua, jambo ambalo hakuna mtu ambaye alikuwa na expect kwamba Alikiba atakuwa combined katika list hiyo kama na yeye pia ni mbanapua. So mashabiki wakaibuka na kumsema vibaya Master J. Lakini Alikiba naye pia akaweka statement kwenda kwa Master J akamuita mtu wa upinde, jambo ambalo Mwijaku naye pia akaja akalivumisha zaidi, ambapo baada ya hapo ni kwamba interview ya kwanza kabisa ambayo tuliisikia ni kutoka Crown Media ambayo ni media ya Alikiba, ambapo alimfanyia interview Master J na Mwijaku alikuwepo on air. Kwa hiyo Master J akazungumza kwa upande wake, na mwisho wa siku ni kwamba Mwijaku aliomba radhi kwa jinsi ambavyo alivyovumisha yeye zile statement za Alikiba na kujifanya kama vile ana ushahidi, kitu ambacho Master J akasema okay, it's okay, na mambo mengine akaendelea, lakini Alikiba mwenyewe bado hajamuomba radhi Master J kwa kauli ambayo aliyoisema kwa kumuita Master J kwamba ni mtu wa upinde. Umeona bwana. Lakini upande wa pili huku Master J yeye pia aliomba radhi kwa upande wake yeye wakati anazungumza katika ile interview, kuna baadhi ya vitu ambavyo alivyokuwa amevizungumza alidai kwamba haviko sawa, na hapo akaamua kuiweka very clear kwamba kitu ambacho hakiko sawa katika interview ambayo yeye Master J aliifanya siku ile na kuwaita hao wasanii wa Bongo Flava kwamba ni wabanapua akiwemo Alikiba, ile statement yake ya kusema kwamba Alikiba ni mbanapua inabaki pale pale, lakini Master J ameomba radhi kwa kitendo cha kuwaigiza, yani kuwa mock, kama vile kufanya nye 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 nye, yani hao wasanii ni wabanapua, afa akasema nye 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 nye, ndo anavyoimba pale. Ameomba radhi kwa vile alivyofanya nye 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 haikuwa sahihi, ni kama vile amewaprovoke, ni kama vile amewadharau, kama vile kebei, kejeli kwa namna moja au nyingine. So ameomba radhi kutokana na ile incident. Lakini statement ya Master J ya kusema kwamba Alikiba ni mbanapua pamoja na wakina Diamond na wakina Harmonize iko pale pale, hiyo wala haombi radhi kwa sababu ni facts, kwa sababu ya misingi ya vitu ambavyo yeye mwenyewe ameshawahi kuviweka wazi akiwa kama legend, akiwa kama moja kati ya watayarishaji nguli wa mziki hapa Tanzania wa muda mrefu. Ana katika hii industry ya kurekodi, yani amekuwa producer kwa almost katika industry ya mziki hapa Tanzania kwa muda wa takriban miaka 30. Umeona bwana, amerekodi sana nyimbo hizi issue za live ndo vitu vyake. Amerekodi sana taarabu, amerekodi sana gospel hizi kwaya, amerekodi sana nyimbo za injili tu za kawaida, amerekodi sana zile nyimbo za bendi kama vile Toti na bendi nyingine hizi za dance. Umeona, kwa ni mtu ambaye hivyo ni vitu ambavyo huaga vinapigwa live studio. Kwa hiyo Master J amedai kwamba yeye ni amebobea kwenye upande huo wa live. Kwa hiyo akiwa anazungumza kitu ana maana, anaelewa kwa sababu yuko na experience ya miaka yote hiyo aliyoitaja. Na ameanza hizi kazi kitambo na ameshafanya kazi na watu wengi sana hata kabla ya Alikiba hajaingia kwenye game. Kwa alichokisema statement yake amedai kwamba amestamp iko pale pale, hajarudi nyuma. Ila tu kitendo cha kufanya nyenye nyenye kwenye interview kwamba ndivyo wanavyobana pua hawa wasanii pale, ameomba radhi. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Na hilo amekuja kuliweka clear zaidi katika interview ambayo ameifanya leo pale East Africa Television, East Africa Radio sorry, ambapo ameweka wazi, ameelezea hayo yote, ameelezea kwamba Mwijaku amemwomba radhi kwa kile alichokivumisha baada ya Alikiba kusema kwamba Master J ni mtu wa upinde, na yeye Master J amesema kwamba hiyo statement haiko sahihi, ni uongo, na kiasi kwamba alisha mpaka ikafikia hatua kwamba baada ya Alikiba kumuita Master J mtu wa upinde, ni kwamba mwanasheria wa Master J alikuwa anauliza, vipi bwana, tufungue mashtaka, hii ni defamation of character, yani kama vile ni mtu ambaye anajaribu kukuchafua.
Kwa kutoa statement za uongo mtandaoni. Umeona bwana, ambapo Master J akasema kwamba haina haja, ngoja tu issue inaweza ikapita, kama mambo yakiwa namna gani vipi haeleweki, basi wanaweza kafika huko. Kwa hiyo hiyo issue imewekwa on hold kwa sasa hivi Master J kuhusiana na swala la yeye kufungua kesi dhidi ya ALIKIBA baada ya ALIKIBA kumuita Master J mtu wa upinde. Umeona, kwa hapo kuna kesi ya defamation of character ambayo Master J ameamua kuipress on hold kwanza kwa sasa hivi. Lakini pia statement nyingine ambayo imesikika kutoka kwake Master J, amesema kwamba yeye hahitaji ALIKIBA amuombe msamaha. Umeona, huo ndo msimamo wa Master J baada ya kumuomba msamaha ALIKIBA kupitia off air ya Planet Bongo hapo East Africa TV, East Africa Radio. Lakini pia vile vile kitu kingine ni kwamba Master J amesimama tena na ile ile kauli yake ya kusema kwamba BN bado hawamuwezi. Yaani hawa wasanii wa Bongo ALIKIBA, Diamond hawamuwezi BN kwenye swala zima la kuimba live. Umeona bwana, kwa hiyo Master J bwana ataendelea kutoa maoni, hatoacha baada ya sakata lake na ALIKIBA kumake headline huko mitandaoni, kwa sababu nafahamu kwamba kwa hiki kitu ambacho Master J amekutana nacho watu wengi sana wamemwandama, amesemwa sana kuhusiana na hizi issues za kumsema ALIKIBA kwamba ni mbanapua. Ni kwamba watu wanaweza kahisi kwamba labda ataacha kutoa ushauri au kutoa maoni yake kuhusiana na game ya mziki wa hawa wasanii wa Bongo Flava. Master J amesema kwamba yeye ataendelea kutoa ushauri, ataendelea kutoa maoni yake kama kawaida, hatarudi nyuma, hiyo issue hatoacha. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo anasema kwamba ALIKIBA amemjibu kwa dhiaka. Kwa hiyo producer Master J anasikika bwana kwenye kipindi hicho cha Planet Bongo ya East Africa Radio juu ya majibu ambayo ameyatoa ALIKIBA baada ya kurushiana maneno mtandaoni. So hivyo ndivyo situation ilivyo kwa sasa. Yeah. So East Africa wenyewe wameposti na wadau wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomee baadhi ya comments hapa. Kwa mfano, kwa mtu anasema bwana, dawa ya moto ni moto, ukianzisha vita usimchagulie adui silaha bwana. Kuna mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine anasema bwana, Kiba alipaswa kujibu lakini sio kwa kauli ile ya kipuuzi. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kauli ya kusema ya kumwambia Master J ni upinde ni kauli ya kipuuzi. Alipaswa kujibu lakini hakutakiwa kufika huko. Kwa mtu anasema bwana, mtenda akitendwa huisi kaonewa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu anasema bwana, ulitaka anasema kwamba bwana, ulitaka kwani uliagizwa? Kwa sababu bwana ALIKIBA alisema kwamba huko na tabia ya upinde, sio kwamba wewe ni upinde, hatujajua utajua hujui. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, acheni mbwembwe za kiboya ako nayo ndo nini? Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu bwana, mzee wa upinde kishaanza dharau sasa, ana haha na nyie waandishi hamumuulizi kwa nini aliongea ujinga ule. Haya, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, yeye master alichokizungumza kilikuwa kizuri sana kwa ALIKIBA. Acheni kumpindisha pindishia maneno, acheni kumpindisha pindisha mambo. Kakosea, kaomba msamaha, kaomba samahani na Ali kakosea kutumia neno kali, basi ichukuliwe hivyo. Acheni kutafuta upande wa kukaa. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unazungumziaje hili swala? Unazungumziaje hii situation? Utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.